Shabani Shekilindi, mbunge wa jimbo la Lushoto. Nimekuja kwenye wiki ya maadhimisho kongamano la tiba asili. Nadhani baada ya kusikia matangazo hayo nilitamani sana iwe hivyo siku nyingi sana, lakini ikawa kama unavyojua penye nia pana njia. Baada ya kupata taarifa hii, mimi nikawa mdau mmoja mkubwa sana kwa ajili ya kuchangia tiba hii, yaani maadhimisho kongamano hili. Nadhani miongoni mwa wadau ambao wamechangia sehemu kubwa, mimi nataka niseme najivunia kuchangia sehemu kubwa sana, miongoni mwa watu ambao wamechangia sehemu kubwa. Lakini nia madhumuni kuja katika wiki hii ya tiba asili, nadhani kuna mambo makuu mawili au matatu. La kwanza kabisa ni kutangaza dawa za asili, dawa zetu za asili, kwa kuwa sisi Tanzania tumejaliwa miti dawa na mimea dawa mingi sana, lakini tulikosa utaalamu tangia siku nyingi. Lakini utaalamu huu hatujaukosa kwamba labda tumeukosa hatunao kichwani, hapana, tunao kichwani kwa sababu wengine tumerithishwa, wengine tumesoma pia. Baada ya kurithishwa pia unajiongeza. Basi baada ya hapo nadhani kulitokea janga hili la corona 2020, nakumbuka ndio corona ya kwanza wanaita phase 1 iliingia Tanzania. Nadhani baada ya hapo mimi nikawa ni mmoja wapo wa watu ambao ni wakereketwa wakubwa. Ni namna gani nitaokoa Tanzania? Ni namna gani nitaonyesha jinsi gani mimi kama mimi angalau nifikie hatua na mimi nionekane nina mchango mkubwa sana ndani ya nchi yangu. Basi kwa kweli, kwa kuwa mimi hii vitu nilikuwa naishi navyo ni kama urithi nimerithishwa, na kama unavyojua Mungu humpa amtakaye na humnyima amtakaye. Basi mimi baada ya maombi yale, baada ya kila kitu, rais kutangaza bwana corona imeingia nchini Tanzania, kwa hiyo kila mtu atoke kivyake, kila mtu aombe kwa dini yake, kila mtu afanye anavyojua yeye, ili mradi tuhakikishe kwamba tunatoka kwenye janga hili. Kweli watu waliomba na tukafikia hatua, nadhani wewe mwenyewe umeona ni shahidi. Lakini mimi kama mimi kwa kweli Mungu akajalia nikagundua dawa hii ya CovPlus. Nadhani dawa hii imefanya vizuri sana. Dawa hii imefanya vizuri sana 2020, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 5. Baada ya kugundua dawa hii, kwa kweli nilipata changamoto kidogo kwamba wewe unajuaje dawa? Wewe ni mtaalamu wapi? Mbona hatujui utaalamu wako? Nikawaambia ndugu zangu, Mungu humpa amtakaye na humnyima amtakaye. Huwezi kueleza hadithi ndefu kwamba umepataje dawa hii. Kikubwa unamtegemea Mungu, yeye ndio mwezeshaji wa kila kitu. Basi baada ya hapo hawakuamini. Wizara kama wizara ikanipa testi. Kulikuwa na vituo nadhani vya wagonjwa wa COVID-19, uviko 19. Kituo cha kwanza kilikuwa kimojawapo, kilikuwa sehemu moja anaita Mkonze. Pale Mkonze kulikuwa na wagonjwa zaidi ya 13. Nilipewa kibali nikaambiwa nenda kawatibu wale wagonjwa pale ndio tuamini dawa yako kwamba inafanya kazi. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Nikaenda na dawa zangu pale Mkonze, ilikuwa mchana saa 6. Fika pale nadhani nikaongea na madaktari na manesi, wakaniruhusu kwa kuwa nilikuwa na barua kutoka kwa wadau wenyewe, kwa wataalamu, basi kwa viongozi tuseme. Baada ya hapo mimi nikatoa dawa ile kwa wagonjwa 13. Wagonjwa wale wakanywa dawa ile siku ya Jumapili, walikunywa mchana kama saa 8 saa 9. Baada ya hapo wakalala. Siku ya Jumatatu wagonjwa wote wakawa wametoka nje, wakawa wote ni wazima, wamepona. Wakachukuliwa vipimo siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu, yes. Jumanne wakapata majibu, Jumatano watu wakaruhusiwa, wamepona. Kwa hiyo ndio hapo watu wakaamini kwamba dawa yangu ni sahihi na dawa hii inatibu kwa asilimia 95.9 uviko 19. Faida ya maonyesho haya ni kama nilivyoanza kuambia kwamba tayari na sasa tunaenda kuwaaminisha Watanzania kwamba tuna vitu vyetu vya asili kama ilivyokuwa nchi za China. China anatumia tiba asili. Kwa hiyo na sisi Tanzania tuna uwezo mkubwa sana wa kutibu magonjwa aina zote kwa dawa zetu za asili. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, tusidharau vya kwetu, turudi nyumbani kumenoga. Kwa sababu ukizingatia miti dawa yetu, mimea yetu dawa ina maana inapatikana kila pori hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna utajiri mkubwa sana.
Na laiti serikali ikifanyia kazi utajiri huu, naamini itakuwa serikali inaingiza mapato kuliko hata pesa za madini. Bei ya bidhaa hizi ya dawa yangu, mimi dawa yangu nauza 30,000. Ya, nauza 30,000 kwa kuangalia hali halisi ilivyo. Lakini kikubwa zaidi, kwa nini nauza bei hiyo? Kulingana hatuna vifaa kazi, yani nyenzo zile za kazi hatuna za kisasa. Tunatumia nyenzo zizi za zamani, ziseme za kutwanga na kinu za nini. Lakini hata hivyo nilitaka baada ya maadhimisho haya waziri atakapokuja hata kesho nimwambie changamoto zetu, namna gani atasaidia watu wa tiba asili, angalau watoke walipo sasa, angalau watoke kutwanga kwa kutumia manyu hizi, watumie angalau vitu ambavyo vinaenda na wakati. Kama ni mashine wanunue mashine kwa ajili ya kusaga dawa zao, kama ni vifaa basi vifaa vinavyofaa kwa ajili ya kazi basi wanunue vifaa ili tuweze kuisha na kusambaza dawa yetu ya asili. Naamini kabisa tukifanya hivyo hakuna haja hata ya kuagiza dawa nje, kwa sababu dawa zetu zina uwezo wa kutibu. Mfano dawa yetu hii ya COVID Plus, mtu ambaye amepata uviko 19 akinywa hiyo dawa ndani ya masaa 3 ana nafuu kubwa. Na sio hivyo tu, akikaa masaa 12 mpime hana hata kirusi kimoja cha corona. Masaa 12 akikaa, daktari ampime hata kutwa na kirusi hata kimoja cha corona. Kwa hiyo inatibu kwa kasi sana, na dawa yetu sisi unatumia kama single dose, yani unakunywa mara moja tu. Kwa hiyo nashauri kwa kweli serikali kama serikali ituangalie, angalau iwawezeshe watu wa tiba asili, angalau tufike mahali sasa tujivunie na tuonekane mchango wetu sisi watu wa tiba asili kwamba tuna mchango gani katika taifa hili, kwa sababu tuna nia ya dhati kutumikia taifa letu na nia ya dhati kuokoa Tanzania. Kwa kuwa Mungu ametupa kipaji bure, basi inabidi tutoe huduma bure pia. Ya hilo umeuliza swali zuri mkuu kuhusu mjengoni. Nataka nikuambie asilimia kubwa corona phase ya kwanza, nadhani waheshimiwa wabunge waliniunga mkono sana na walitumia dawa yangu hii. Kwa kweli walimpeisha na wamenisemea vizuri sana, na hapa nilipofika ni mchango mkubwa sana kutoka kwa wabunge. Kitu kikubwa ambacho naendelea kumkumbuka na nitaendelea kumuombea Dr. John Pombe Magufuli mpaka siku yangu ya kufa, nitaendelea kumuombea yule baba kwa sababu alianza sasa siku hiyo anasimama akisema Watanzania tuanze kuomba. Watanzania mwenye kitu chake kama nyungu apige nyungu zake, kama ni dawa asili aligundua dawa asili afanye hivyo ili mradi tutoke. Kwa hiyo ndio pale alifumua tiba asili ikajulikana, mpaka leo hii tunaishi maneno yake.